Bwana Yesu asifiwe. Ni wako Mchungaji Michael Zabron Mwanizua wa kanisa la TAG Upatanisho lililopo mamlaka mji mdogo Mbarizi Msalala. Siku ya leo tena nimekuja na kipindi kizuri, kipindi cha maombi, na Mungu wetu ni mwaminifu, ametupa kibali wote kwa pamoja ambao tumeendelea na maombi na ambao tunajiunga kwenye maombi. Ningependa siku ya leo tuanze na maombi ya toba, kisha tutapeleka mahitaji yetu mbele za Mungu. Kabla ya maombi hayo, kama nilivyotangulia kusema, tuanze na maombi ya toba. Baba Mtakatifu, Mungu muumba mbingu na nchi, tunarudi mbele zako, tunarudi kitini pako. Mengi kwetu yapunguka, Bwana tujalize. Mengi kwangu yapunguka, Bwana nijalize. Mengi kwa ndugu msikilizaji yapunguka, Bwana mjalize. Narudi mbele zako Mtakatifu mwingi wa rehema. Tunarudi mbele zako Mtakatifu mwingi wa rehema. Baba, tunaomba toba mbele zako. Baba, tunaomba utakaso wako, mfalme wa wafalme. Tunaomba rehema zako Bwana. Ninaomba rehema zako Bwana. Tunashuka na kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Tunatambua wewe ni Mungu, Bwana wa mabwana. Baba, tumerudi mbele zako, nimerudi mbele zako, ndugu msikilizaji anarudi mbele zako. Tunakualika Mungu usiyelala, tunakualika Mungu usiyeshindwa, tunakualika muumba mbingu na nchi, tunakualika Mungu unayesikia maombi, tunakualika Mungu unayejibu maombi, tunakualika Mungu unayetoa majibu ya maswali ambayo Bwana yameshindikana. Baba, tunakuja mbele zako, tunaomba rehema. Ninaomba rehema yako mambo mbalimbali ambayo Bwana mbele zako imekuwa ni chukizo. Maovu yetu Bwana yameuficha uso wako hata usisikie maombi yetu. Tunarudi kwa toba hii Mfalme, tunarudi tunaomba rehema mbele zako, tunaomba kibali chako mwingi wa rehema, turehemu, tutakase Bwana. Baba, tumekukosea wakati fulani kwa kusema. Baba, tumekukosea wakati fulani kwa kupiga hatua. Baba, tumekukosea wakati fulani kwa kuwaza. Baba, tumekukosea hata kwa maisha ya kila wakati. Tunarudi mbele zako, tunaomba rehema. Tunarudi mbele zako, tunaomba toba. Baba unayesikia, Baba unayejibu, Baba unayetoa majibu, tunarudi mbele zako. Baba, tumekosa. Baba, tumekosa. Baba, tumekosa. Tunaomba turehemu, tunaomba tusamehe. Ninaomba nirehemu, ninaomba nitakase. Ninajiachilia mikononi mwako, ninajiachilia mbele zako, ninamwachilia ndugu msikilizaji mbele zako, ambaye Bwana amekuwa akiomba na kulia mbele zako. Nami pia nakuja Bwana kwa machozi mazito mbele zako. Machozi haya yakapate kibali, haja ya moyo ikapate kibali. Bwana, la kwanza ni kuomba toba. Tumekuja na toba mbele zako, ndiyo jambo la kwanza kwetu. Hatuoni haki yoyote ndani ya maisha yetu, wala tujihesabii haki yoyote ya kusimama mbele zako. Bwana Yesu, tuondolee roho za mazoea. Bwana Yesu, tuondolee roho zote za uoga na mashaka. Baba, ukatupe ujasiri unaotoka kwako. Tunapoingia ndani ya maombi haya, tunajiachilia mikononi mwako. Ni katika jina lako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi, tumeomba na kuamini. Tunarudisha sifa na utukufu kwako.
Baba, tunakuja tena mbele zako, tunakualika wakati na masaa haya. Baba, yako mahitaji mbele yetu, tunayaleta mbele zako Mfalme. Baba, tunayaleta mahitaji mbele zako Mfalme. Tazama mama huyu, tazama baba huyu, tazama kijana huyu wa kike na wa kiume. Bwana, wana mahitaji mbele zako. Tazama kila mmoja ambaye Bwana anakujilia wewe pasipo kukoma, pasipo kukata tamaa. Baba, tunarudi tunaleta mahitaji, tunarudi tunasogeza mahitaji. Umesema tukutwishe fadhaa zetu, umesema tulete mizigo yetu, umesema tuombe pasipo kukoma wala pasipo kukata tamaa. Bwana Yesu, tunakujilia kama yule mwanamke ambaye alimwendea bwana wake mara kwa mara ili apate haki yake. Bwana Yesu, na umesema ikiwa watu wabaya wanajua kuwapa mambo mema walio wakwao, si zaidi sana wewe Mungu wetu uliye mbinguni. Mungu wetu wewe ni zaidi. Tunakuja mbele zako, tunaleta mahitaji. Bwana Yesu, kamata mahitaji mbalimbali tulionayo, mahitaji mbalimbali walionayo watoto wako. Bwana Yesu, siku ya leo ninamsogeza mtu huyu ambaye Bwana ana mahitaji yake mbele zako. Ninaomba usimwache wala kumpungukia. Tazama mahitaji yake Mfalme, tazama haja ya moyo wake, tazama Bwana anajidhabihu na kujiachilia mikononi mwako. E Bwana, ukamtokee katika ndoa yake, ukamtokee. Ndoa imekuwa ikisumbua mara kwa mara, ndoa imekuwa ikileta mambo mbalimbali kwenye familia. Leo hii Bwana Baba, ninaomba ukamtokee kwenye ndoa yake. Ninaomba Bwana ukampiganie kwenye ndoa yake. Wakati mwingine Mfalme Bwana ni haja ya mtoto. Bwana, ninaomba ukampatie mtoto. Ninaomba Bwana familia hii ukaipatie Bwana kupakata, wakapate kupakata, wakapate Bwana udhao. Ninaiachilia mikononi mwako. Wakati mwingine Bwana ni mahitaji ya shule. Bwana, ninaomba ukawapatie mahitaji kwa ajili ya shule. Bwana, karo ya shule ukawapatie Bwana. Wakati fulani Mfalme Baba ni watoto katika hali ya kusoma, Bwana Yesu ukawape uelewa. Ninaomba Bwana ukafungue fahamu zao, ukashike akili zao, ukashike mawazo yao, ukashike Bwana elimu hiyo ambayo Bwana umeiweka kwa ajili yao, isiwaponyoke Bwana, isiende zake, maana umesema msiache elimu iende, na hata watakaposoma Bwana ukafungue njia, Bwana ukafungue njia, Bwana ukafungue njia, wakapate ajira. Wengine ni wanavyuo Bwana, wengine ni wa shule ya msingi, wengine ni wa shule ya sekondari, wengine ni chekechea wanaanza mwanzo. Bwana, ninaomba kila mmoja ukamtokee. Wengine Bwana ni kidato cha sita na cha tano, Bwana ukawatokee. Wengine Bwana ni kidato cha kwanza, kidato cha pili, kidato cha tatu, kidato cha nne, Bwana ukawatokee. Na wengine Bwana ninawaleta mikononi mwako, darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu, darasa la nne, darasa la tano, darasa la sita mpaka la saba. E Bwana, na wengine ni chekechea, ninaomba Bwana usiwaache. Ninakabidhi kila darasa mikononi mwako, kila kivuko kilichopo mbele yao kisipate Bwana, kisipate ukinzani. Wewe Bwana ukawawe ngao, ukawe ngome, ukawe jabari, ukawavushe. Ninawakabidhi wasomi hawa wa Tanzania mikononi mwako Bwana, usiwaache kwa lolote, hata wakufunzi wao, walimu wao, Sogeza mbele zako, ukawape kibali na moyo mkuu wa kuweza kuonyesha jitihada katika masomo yao na mafao yao wakayapate Bwana, malipo yao wakayapate, maslahi yao Bwana wakapate kwa jina lako. Nimeomba na kuachilia mikononi mwako. Wewe ni Mungu mkuu, mshika maagano. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu muumba mbingu na nchi. Ninawaachilia mikononi mwako, e Bwana mtakatifu, muumba mbingu na nchi, usiyelala, mtakatifu uliye hai, mwamba wa uzima. Ninarejesha sifa kwako, ninarejesha shukrani kwako, na ninamsogeza mtu huyu ambaye Bwana amesoma lakini ajira hana, ametafuta kazi imekuwa ni changamoto. Bwana anazunguka na vyeti, amefika wakati amekata tamaa. Ninaomba Bwana ukamtokee, maana pale tunapokwama wewe ndipo unapoanzia. Mtumwa wako alipoishia, wewe ndipo unapoanzia, ukamfungulie kazi. Yuko mwingine Bwana hajasoma lakini kazi hana, kwake imekuwa changamoto, na mwingine anatafuta kazi Bwana, kila akipata anapoteza kazi. Ninamwachilia mikononi mwako, ninamwachilia mbele zako. Ninaomba Bwana ukampe kibali, ninaomba Bwana ukamtokee, usimwache kwa lolote, usimwache kwa chochote. Amekuja mbele zako, anaomba nalia, anajua kwamba wewe ni kila kitu kwake, wewe ni msaada wa karibu kwake. Bwana, ndivyo ilivyo. Ninaomba usimwache kwa lolote, ninaomba usimwache kwa chochote. Endelea kumpa mpenyo, endelea kumpa uwezesho kwa lolote na kwa chochote. Wewe ni kila kitu Bwana, na ndio maana tumekuja mbele zako kwa maombi haya ambayo Bwana tunayasogeza mbele zako, maana umesema ombeni pasipo kukoma, ombeni pasipo kukata tamaa, ombeni wakati wote, muwe waombaji wakati wote. Ninamwachilia ndugu msikilizaji huyo ambaye Bwana ameendelea pia kukujilia Bwana, na haja yake hii ikapate kibali mbele zako. Wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwenye nguvu, unayejibu maombi, unayesikia maombi. Ulimsikia mwanamke Ana alipolia mbele zako, ukampa mtoto jina lake akaitwa Samueli. Ukamsikia Bwana Samsoni, ukampatia nguvu. E Bwana mwenye nguvu, usiyelala, uliyejibu maombi wakati wa Eliya, uliyejibu maombi kwenye tanuru la moto, uliyejibu maombi Bwana kwa Danieli, uliyejibu maombi kwa Paulo na Sila gerezani, uliyejibu maombi Bwana kwa Petro na Yohana. Wewe ni Mungu unayejibu, hatuna mashaka na wewe. Maeneo mbalimbali ulisikia Bwana maombi, ulisikia mahitaji ya watu wako na kuachilia majibu. Leo hii Bwana tunakujilia tena kwa maombi haya, tunaamini ya kwamba wewe Bwana ni mtendaji, wewe Bwana ni mponyaji. Ninamleta mgonjwa huyu ambaye Bwana amekaa kwa muda mrefu pasipokuwa na matumaini aina yoyote. Ninaomba Bwana ukaachilie afya juu yake. Ninaomba Bwana ukaachilie uzima ndani yake. Ninaomba Bwana ukaachilie afya juu yake. Umesema ombeni lolote. E Bwana, ninaamini. Bwana, tunaamini, tunaweka imani kwako. Leo hii ni siku ya kufunguliwa, na masaa haya Bwana ni masaa ya kwenda salama, kuwa na uhai tena, kuwa na uzima tena. Baba, ninamwachilia ndugu msikilizaji mikononi mwako Bwana, aanze kupona sasa, aanze kupokea uponyaji sasa kwa jina lako Mfalme. Ninamwachilia mikononi mwako, achilia uzima, achilia afya, achilia uzima, achilia afya Bwana, achilia nguvu ndani ya miguu yake Bwana, achilia nguvu ndani ya mwili wake. Homa imwachie, hali ngumu imwachie, kila madhara yamwache mara moja.
Moja ninamwachilia mikononi mwako Mungu unayejibu, Mungu unayesikia. Bwana, achilia nguvu leo, achilia uponyaji leo, achilia uzima leo. Haijalishi ni ugonjwa wa namna gani, haijalishi hali yake ipoje. Bwana, leo tunaamini, tunakiri ya kwamba Bwana uzima wako umekuwa pamoja naye. Sante kwa kujibu maombi, sante kwa kusikia maombi haya. Tunarudisha sifa, heshima na mamlaka imani mwako. Amen.